Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi kataba as-siyama ala ibadihi al-mu'minin liyatazakku bihi min danasi al-mukhti'in wa yartaqu bihi ila darajati al-muttaqin. Ahmaduhu haqqa hamdihi al-makin wa ashkuruhu ala fadlihi al-mustabin wa uthni alayhi al-khayra kullahu fi kulli waqtin wa hin, wa usalli wa usallimu ala khatami rusulihi wa sayyid anbiya'ihi ajma'in, sayyidina wa habibina maulana Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kama ada yetu wakati na time kama hii huwa tukikumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na sasa hivi tupo katika mlango wa funga, tupo katika babu asiyam, kukumbushana masala ya kufunga, kwa sababu ndiyo jambo kubwa la umma huu, asiyam, ile funga. Kwa hiyo na sisi tumeambiwa kila kitu ili kiende katika mafanikio sahihi kiwe na maandalizi, kiwe na plani ya kufikia hilo jambo. Na sisi ndio maana tukaona kwa mapema kabisa tukuanze kukumbushana masala ya funga. Mara nyingi tukikusudia ule ule mwezi wetu wa Ramadhan huwa hatufikii hata robo yake katika ile mambo ya kukumbushana masala ya Ramadhan. Jana tulikuwa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumeangazia taarifu, yani maelezo au definition ya saum, kuonyesha saum ni kitu gani. Tukaona kwamba saum ina maana mbili, ina maana ya kilugha na ina maana ya kisheria. Maana ya kilugha tukasema kwamba ni al-imsak, kujizuia tu. Maana ya kisheria ni kujizuia kwa nia ya ibada kutokana na kula na kunywa, kuingilia wanawake na kila kinachofunguza kuanzia wakati wa kuchomoza alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Na kisha kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tukaeleza Ramadhani inavyohitajika, namna gani tufanye, na tukaona kwamba kuna faida kubwa ya kufunga tu. Tukaelezeana faida zetu tatu zile, kwamba somo inarudia faida yake sehemu tatu, inaenda sehemu ya kiroho, inakuja sehemu ya ijtimaia ya kijamii, na inakwenda sehemu pia katika siha. Faida sehemu tatu, kaona kwamba kuna faida ruhia, faida ijtimaia na faida sihia, faida za kiroho, faida za kijamii na faida za kiafya. Tukaona kwamba saumu si jambo la kuachwa achwa, kwa sababu ni sehemu ya kujenga afya zetu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhimiza katika hadithi sahihi kwamba ma a'zamu ni'ma ba'da al-islam kal-afia, au kama qala alayhi salatu wassalam, kwamba hakuna neema iliyokuwa kubwa zaidi baada ya kuwa mtu kashapata Uislamu wake kama kuwa na afya, kwa sababu afya ndiyo utendaji. Na ndio hata katika Uislamu vijana walikiwekwa kipaumbele sana, kwa sababu nini? Ndio sehemu ya afya kwa vijana. Ingawa vijana sisi wa leo maradhi ni mengi, lakini ni kutokana na vyakula tunavyotumia. Lakini wazee wetu zamani vijana walikuwa ndio tegemezi kubwa katika utendaji, sio kama hivi sasa hivi. Mara nyingine unaweza kumkuta mtu sasa hivi yule mzee ana nafuu zaidi kuliko yule kijana. Ala kulli hali, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina nas.
Kwa tukaona faida kama hiyo. Leo tuangazie tarehe au tuseme tashrii, tuseme tashrii siyam, yani ile tarehe ya kushariiwa siyam ilikuwa vipi na vipi. Kama unavyojua, as-sawm min rakaiz al-islam, ni katika nguzo. Tunavyojua saumu, funga, ni katika nguzo au vigingi vya Uislamu, rakaizi ambazo, vigingi ambavyo taabada Allahu biha khalqahu, amewataka kwa vigingi hivyo na nguzo hivyo na vituo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka waja wake waabudu, akawateremshia ibada kama hiyo kupitia mitume yake na mukhtalafi sharai, na pia sheria zilizopita tofauti tofauti kwa kupitia mitume akawa amewaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mapokezi ya suala la saumu inajulikana kabisa ukisoma tarehe kwamba faradha Allahu azza wa jalla ala ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-siyam, amefaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika umma wa Mtume Muhammad funga, kama faradhahu ala al-umam, kama alivyofaradhisha katika nyuma zilizopita, katika umma uliopita huko nyuma, ambao sabakatha, ambao uliutangulia umma nani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Enyi wale ambao mlioamini, kutiba, imefaradhishwa, alaikum, juu yenu nyinyi, asiyamu, funga, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa juu ya wale ambao walikuwa kabla yenu nyinyi. Makusudio la'allakum tattaqun, ili mpate nini? Mpate ucha Mungu. Kwa hiyo ila ya kufunga iliyokuwa kubwa kabisa na bariza ya waziwazi ni nini? Kupata ucha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ucha Mungu ndiyo kila kitu katika matlab ya mu'min au matlab ya mwanadamu. Kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo kitu kikubwa, ndiyo ghaya ya mwanadamu. Akijaliwa kuwa na kitu hicho, mambo mengine yote yanakuwa mepesi. Na kabla hatujaingia kusema aya kama hii kwamba utaona saumu hii ya Ramadhan ilikuwa imeshariiwa siku kama wanavyotuambia watu wa tarehe, siku ya Jumatatu mwezi wa Shaaban mwaka wa pili katika ile miaka ya Kiislamu. Maana miaka ya Kiislamu imeanza kupangwa min alhijra, tangu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, pale ndio miaka sasa nayo ya Kiislamu ikapangwa. Kwa hiyo ukawa ni mwaka wa pili tangu kuwa nani Mtume sallallahu alaihi wasallam, min hijratil mubaraka. Imefaradhishwa saumu kama hii siku ya Jumatatu min shahri Shaaban, katika mwezi wetu huu tulionao wa Shaaban, mwaka wa pili wa hijra. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaliwa tangu kufaradhishwa hii Ramadhani, alijaliwa kufunga Ramadhani 9 zote hizo alifunga siku 29, 28, 29, 29, lakini moja katika hizo ndo alifunga kamili, yani alifunga katika pungufu ya siku na zinginezo ni kamili. Kitarehe hiyo ndio Ramadhani ilivyokuwa imefaradhishwa. Na katika mapokezi ya kitarehe ukisoma kama vile tafsiri Qurtubi na wengineo, Imam Tabari, Imam Bukhari fi tarikhihi, Bidayatu wa Nihaya, Imam Ibn Kathiri pia ukisoma kwamba Imenukuliwa kwamba kataba Allahu azza wa jalla sawma shahr ramadhana ala kulli umma. Tumeambiwa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina, kama ilivyokuwa imefaradhishwa juu ya wale ambao ni qablikum, waliokuwa kabla yenu nyinyi. Kwa hiyo kwamba hii saumu imefaradhishwa juu ya kila umma katika nyuma ambazo zilizopita. Bal ukiangalia pia watu wa tarehe kuielezea, maanake hapo kuna ashabah na wajhu shabah. Hii tashbihi iliyokuja, Mwenyezi Mungu atuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale ambao walikuwa kabla yenu. Wajhu shabah hapa upo vipi? Maana sisi tunafunga siku 30 ndani ya mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani. Je, na wao ndio ilikuwa hivyo hivyo au kuna namna gani? Kwa tukiangalia kitarehe tunapata kujua jambo hili limekaa vipi, na naambiwa kwamba tarikhian awwalu man sama Ramadhan, wa kwanza kabisa kufunga hii Ramadhan ni Nabii.